Ninazidi kutembea, maombi uyasikie. E Bwana unipandishe, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie. E Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote yote. E Bwana unipandishe. Asante Mungu mtakatifu Baba, kwa uweza wako mkuu sana na kwa upendo wako ulio mkuu sana. Litukuzwe jina lako tena, liinuliwe na kusifiwa milele. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni wa rehema, wewe ni wa neema. Liinuliwe milele jina lako linaloponya watu wako, linalofungua waliofungua, linaloinua walio chini, linaloinua na kutoa mashimoni, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa utukufu wote na mwenye nguvu na mwenye uweza, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante wewe uliye mtakatifu, mwenye uweza na nguvu, mwenye rehema na neema. Naomba tena saa hii, ibada hii Bwana ikafanyike kwa utukufu wako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante mtakatifu, mwenye nguvu na mwenye huruma nyingi na rehema, Baba wa milele. Baba, ninaomba tena saa hii Roho wako Yesu aenee, atufundishe neno lako, atuongoze katika neno lako, atuwezeshe katika uweza wa nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo. Tawala fikra na fahamu zetu, tupate kuelewa na maandiko. Asante Yesu, tufunulie, tufunulie kwa jina lipitalo kila jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa utukufu wote na mamlaka na nguvu. Amina. Na kusalimu katika Yesu Kristo Bwana na kukaribisha e shujaa wa Bwana Yesu. Endelea kutambua, kuelewa na kutamka ndani yako kuwa ushujaa katika Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Karibu tena kwa wakati mzuri kwa ajili ya neno la uzima, neno liponyalo, neno ambalo ni moto, lakini pia lina nguvu, lakini pia li hai, lakini pia ni nyundo ya kuvunjavunja palipo pagumu, ni upanga ukatao kuliko upanga wowote, neno la Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu. Twende tulitazame neno la Mungu katika Yoshua sura ile ya 23. Yoshua sura ya 23, nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaenda mistari ile mingine ya pale mbele, tupate kile ambacho Mungu katika wakati huu kwa Roho wake amekiachilia tukipokee. Kaa tayari, moyo wako utiwe nguvu, nafsi yako, fikra, fahamu zako zijazwe kumfahamu tena Bwana, kutambua mapenzi yake. Endelea kutiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, unyonge usikae juu yako, ndani yako, fadhaa zisikae katika jina la Yesu Kristo. Mawazo mengi yasikutawale ambayo ni mabaya, bali mawazo tele kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kutafakari na endelea kuona na endelea kujua kwamba yeye ni mwema na mwaminifu na mtakatifu na mtakatifu. Pole katika changamoto, endelea kutiwa nguvu. Mwamini Yesu. Yesu anaweza yote, anajua yote, anaona yote. Mwamini. Yoshua 23:1. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote. Naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee nami nimekuendelea sana katika miaka yangu, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Mstari wa 4. Tazama, anasema mstari wa 4, tazama nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki yawe urithi kwa kabila zenu toka mto wa Yordan, pamoja na mataifa yote niliyo wakatilia mbali mpaka bahari kubwa upande wa macheo ya jua. Mstari wa 5, yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena, nanyi mtamiliki nchi yao kama Bwana Mungu wenu alivyowaambia. Mstari wa 6 anasema, basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, msiaache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kushoto. Amina. Litukuzwe milele na kusifiwa jina la Bwana, ambalo muda huu tena linatuwezesha kusimama na kuendelea na kuzishinda mamlaka na nguvu zote na kazi zote za yule adui. Bwana anatoa raha pande zote zote. Baada ya vita na mahangaiko, Mungu ana mpango wa kuleta raha pande zote katika maisha ya watu wake, kutoa raha pande zote katikati ya maisha ya waamini au watakatifu wa mtumainio. Ana kusudi la kuwapa raha kote kote, katika hali zote, awape raha, awape furaha. Bwana Yesu ni muweza. Neno la Mungu linatufundisha hapa katika hii Yoshua kwamba mara baada ya siku nyingi Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha. Kwa hiyo kuna siku nyingi zilikuwa zimepita, na ndipo kuna jambo lingine lilifanyika, na wanakumbushwa watu hawa jinsi Mungu alivyowapigania, jinsi alivyowatendea au alivyotenda miujiza mikubwa, akawafanikisha, akawaokoa. Na wanakumbushwa ili wakumbuke, na katika kukumbushwa huku kuna linalokusudiwa ili waendelee kukaa kwake, kumtazama, kumwamini na kuendelea kumtafuta zaidi kwa nguvu zao zote. Kuna jambo tunaliona hapa. La kwanza hapa tunaliona ni hili: raha mbele ya adui zao pande zote. Kupewa raha mbele ya adui, kupewa raha mbele ya adui, tena pande zote, sio pande moja. Kupewa raha mbele ya adui pande zote. Haya ndiyo mapenzi mema ya Mungu kwa watu wanaomtumaini, kwa watu wanaomtazama, kwa watu wanaomfuata. Hayo ndio mapenzi na makusudio yake. Mapenzi na makusudio ya Mungu mtakatifu Bwana wetu Yesu Kristo sio kutupatia uchungu, mateso, mahangaiko na kushindwa, ila kusudi lake na mpango wake ni huu, kwamba atupatie raha, kwamba atupe ushindi, na hiyo raha anatupatia tena, anasema mbele ya maadui. Katika dunia tunayoishi kuna maadui wengi ambao wametuzongazonga pande mbalimbali. Kuna maadui kwa namna mbalimbali. Kuna maadui wanadamu, kuna maadui katika ufalme wa giza. Ufalme wa giza ndio hasa adui namba moja, na ambao wenyewe pia unatumia wanadamu wale wale kufanya kwamba wawe maadui au walete uharibifu katika maisha ya wanadamu wengine ambao wanamtumaini Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna uadui wa namna mbalimbali. Katika fikra kuna uadui, lakini katika maisha ya kawaida, katika kutembea barabarani, ofisini, huko na huko, maadui wapo katikati ya maisha ya mwanadamu. Wapo ambao wamewekwa kwa kusudi la kuleta uadui ili tutengwe na upendo wa Kristo, ili tutengwe na furaha, ili tutengwe na amani, ili tutengwe na kufanikiwa. Kwa hiyo uko uadui ambao kusudio lake ni kushambulia maisha yetu, kushambulia amani yako, kushambulia kile ulichonacho kizuri, alafu kije kilicho kibaya. Hapa Mungu anawapa raha mbele ya adui zao. Kwa hiyo Mungu kusudi lake ni kuwapa watu wake raha, na anawapa raha, anasema pande zote, katika maeneo yote, katika hali zote. Mkono wa Mungu na uweza wake ni kuwapatia watu wake raha, wawe na raha nafsini mwao, wawe na raha nafsini mwao. Neno hilo tena unaweza ukalipata katika Agano Jipya, katika Mathayo sura ile ya 20, 11 28, mstari ule sura ile ya 11 na mstari ule wa 28, anapoeleza Yesu kwamba atatupatia raha, 28 29, atatupatia raha nafsini. Mungu ana kusudi jema la kupatia watu wake raha. Wakati huu inawezekana unasikiliza na hali yako ni huzuni, mahangaiko na unababaika, lakini una hofu kwa sababu kuna namna umezongwa zongwa, kuna namna, kuna maadui unawaona, na hao maadui inawezekana unatishika au unawaza sana, itakuwaje, utatokaje, utashindaje? Usiweke wasiwasi, weka ushujaa, weka imani, tanguliza imani, weka, litazame neno la Bwana. Rudi hapa katika Yoshua 23. Bwana aliwapa raha mbele ya maadui zao. Zaburi ile 23, anaandaa kikombe, anaandaa meza mbele ya watesi, anaandaa baraka mbele ya watesi. Jambo la msingi sisi ni kulifuatia neno la Mungu, maagizo ya neno lake. Katika sura hii pia Waisraeli au watakatifu wa Bwana wanaambiwa wasiende kulia wala kushoto. Maana yake ni kwamba wasije wakachukua njia nyingine au maamuzi mengine, au wasije wakafanya tofauti, ila waendelee kumtazama Bwana na kuifuata njia yake, kwa sababu kusudi lake na mapenzi yake ni kutushangiliza. Katika Agano Jipya pia anasema Mungu utushangiliza, Mungu utushangiliza. Ni maombi yangu katika asubuhi hii na katika siku hii ya leo tena, Bwana akakupe kushangilia na kufurahia mbele zake kwa ajili ya utukufu wake, akawapa raha pande zote mbele ya adui. Unaonaje? Unatafakarije ujumbe huu? Habari, Mungu akawapa raha mbele ya maadui, tena anasema pande zote, akawafanya waishi kifalme, wakae katika raha, wakae katika kumshangilia mbele ya adui. Na hii ni jambo muhimu sana, kwa sababu litamfanya adui aendelee kuona kwamba Mungu tuliye naye, Mungu uliye naye ndiye wa kweli. Katika Biblia mahali pengi ukisoma utaona vile ambavyo Mungu aliacha adui akashambulia watu wake wakati mwingine, lakini namna ambavyo Mungu alitoa ushindi au namna alivyoleta kuwavusha, kuwaokoa watu wake kwa kishindo kikubwa, ili liwe fundisho kwa wale adui au wale watesi, ili liwe sehemu ya kuwasaidia kujua kwamba upande walipo siko salama, wala hakuna Mungu wa kweli, ila Mungu wa kweli yuko upande huu mwingine, ambapo yeye anawalinda watu wake, anawafanikisha watu wake, anawainua watu wake, anawavusha watu wake. Endelea kusimama na kumgoja Bwana na kuendelea kufuatia neno lake linavyosema, kwa sababu ameandaa kukupatia raha. Mungu ameandaa kukupatia raha pande zote. Huu ni mpango mkakati wa kimbingu. Haya ni mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni, kutupatia raha mbele ya adui pande zote, kutupatia raha mbele ya adui pande zote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akupatie raha mbele ya adui zako pande zote, maeneo yote. Shida yetu wakati mwingine tunakuwa na papara, au tunaanza kuchanganyikiwa, au tunaanza kutumia mawazo yetu sana kufikiri kule na kule, lakini laiti tungekuwa mara kwa mara tunarudi kwenye neno, tunarudi kwenye Biblia imetuambia nini, basi tungeendelea kujazwa na nguvu sana, na Mungu wetu ndicho anachokitaka, kwa sababu hapa hawa watu wanakumbushwa. Yoshua anawakumbusha. Mstari wa 3 anasema, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu, mambo yote aliyowatenda, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Kwa sababu Mungu wenu ndiye aliyewapigania. Mmeona jinsi alivyowatenda adui zenu, mmeona jinsi alivyofanya, mmeona jinsi alivyowaokoa, mmeona jinsi alivyowatetea. Kwa hiyo Mungu analo kusudi jema sana, ana mapenzi mema sana, na tukumbuke kwamba alitenda, anatenda, atatenda, atatenda, atatenda. Anaposema tukumbuke jinsi alivyotenda, Mungu ndiye aliyewapigania ninyi. Kumbe Mungu ana kawaida ya kutupigania. Kumbe Mungu ana kusudi jema kutupigania kila wakati, kila wakati. Anahitaji, ameandaa, amekusudia kututetea. Biblia inasema katika kitabu kile kwenye Agano Jipya kwamba Mungu katika Petro anasema Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Unajua kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yako. Uwe na uhakika kwamba Mungu anakupigania. Mungu anapigana kwa ajili yako. Anapigana kwa ajili yako. Mungu anapigana kwa ajili yako. Mungu anapigana upande wako. Yeye amesimama ili kuhakikisha kwamba wewe unabaki salama, unavuka salama, unashinda. Na ahadi aliyotoa au agano lake aliloliweka, Mungu si mtu hata aseme uongo. Mungu akisema amesema, anahakikisha kwamba ametimiza. Kwa hiyo Mungu anatupigania. Hili ni jambo la pili. Mungu anapigania walio wa kwake. Mungu anapigania. Hii ndiyo kawaida ya Mungu tangu mwanzo, kwamba anawapigania walio wa kwake, anawatetea walio wa kwake, anahakikisha kwamba wamevuka, wamepata raha mbele ya adui zao. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana. Mstari wa 4 anasema, tazama, nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki yawe urithi kwa kabila zenu toka mto wa Yordani pamoja na mataifa yote niliyowakatilia mbali mpaka bahari kubwa upande wa macheo ya jua. Mstari wa 5, yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu. Atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena, nanyi mtamiliki. Haleluya, haleluya. Kwanza wanagawiwa urithi, wanagawiwa tena kwa kura. Maana yake wameshakuwa huru, maana yake wameshatiwa nguvu, na ile raha inawafanya watawale na kumiliki. Unaona hapa anasema kuwagawia mataifa mahali mahali mahali, maana yake ndio raha yenyewe waliopewa pande zote. Mungu akikupa raha yake, raha yake itakufanya kufanikiwa kaskazini, kufanikiwa kusini, kufanikiwa mashariki, kufanikiwa magharibi. Pande zote utakwenda na utakwenda kishujaa. Raha ya Bwana ikiwa pamoja na wewe, maana yake ni kwamba upande wowote, maeneo yoyote, katika hali zozote, tutakuwa na amani yake na nguvu zake, tutafanikiwa, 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 kwa sababu yeye ndiye atuongozaye na kutuwezesha. Kwa hiyo anasema wakagawana, wakamiliki pande zote. Lakini naendelea kushangilia mbele za Bwana. Anasema jinsi ambavyo alifanya. Anasema Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu.
Kuna mambo mbalimbali yamezongazonga watu kwenye fikra, kwenye mioyo, kwenye jamii. Kuna milima, kuna mabonde, kuna vitu vingi, mashaka, kuna matukano, kuna kudharauliwa, kuna magonjwa, kuna kuzuiliwa haki ya mtu, kuna kudhulumiwa, kuna vitu vingi. Inawezekana ofisi unapofanya kazi, inawezekana kuna namna ambavyo umezongwa zongwa. Mahali ulipo, inawezekana unazongwa zongwa, majirani zako wamekuwa adui zako, inawezekana wamekuwa maadui. Lakini sikiliza, Mungu anasema atawatoa kwa nguvu. Hili ndilo la kushangilia, kwamba Mungu ana nguvu na ambazo haziwezi kuzuiliwa au kupingwa na chochote. Kwa hiyo anatuonyesha na tuhakikishia yale yanayotusumbua, yale yanayotusumbua ataondoa, na sio kwa udhaifu, bali kwa nguvu, ili wasiweze kurudi tena, ili wasiweze kuinuka tena. Wale au yale yanayokusumbua au yanayokutesa atayaondoa kwa nguvu, atayaondoa kwa nguvu. Kama ni magonjwa atayaondoa kwa nguvu. Kama ni nguvu za uchawi na uganga zitaondolewa kwa nguvu. Kama ni nguvu za wanadamu, watu wenye ila, Mungu atawaondoa kwa nguvu. Kama ni watu wenye nguvu za elimu, nguvu ya fedha, nguvu ya utajiri, nguvu ya madaraka, yeye ana nguvu zaidi za kuwaondoa, na nguvu ambazo hawataweza kushindana nazo, hawataweza kupingana nazo. Mungu akiachilia nguvu zake, ni kwamba zile nguvu zingine ambazo zinashindana na kupigana zitanyamazishwa na kuvunjika kabisa kabisa, na kwamba hazitaweza kusimama tena, kwa sababu hakuna nguvu inayoweza kushindana na nguvu ya jina la Yesu. Hakuna mamlaka inayoweza kushindana na mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna roho inayoweza kushindana na Roho Mtakatifu. Hakuna kitu, hakuna lolote linaloweza kupingana na neno la Mungu. Mungu wetu anatuokoa kwa nguvu, anatuwezesha kwa nguvu, anatusaidia, anatuwezesha, na anasema akawatoa kwa nguvu. Acha saa hii unaponisikiliza, Mungu akakutoe kwa nguvu katikati ya moto, katikati ya simba, katikati ya mahangaiko na mateso, lakini katikati ya wale watu ambao wamekuzonga pande zote na wanazusha uongo, au kuna vitu mbalimbali vinaendelea ambavyo si sawasawa. Nguvu za Mungu zikakutoe, na hayo ambayo yamesababisha au yamefanya au yanaendelea, Mungu wetu, Mungu unayemwamini katika Yesu Kristo ataondoa kwa uweza mkubwa, akaondoe kwa uweza wake hizo mamlaka, hizo nguvu ambazo zimesimamishwa zinaendelea kuleta vizuizi na mateso na maumivu, akaziondoe zikaondolewe katika jina lake Yesu Kristo. Akawaondoa. Alafu anasema akawaondoa machoni pao wasiweze yaani wale watu wake wasiwaone tena. Mungu kwa nguvu zake katika jina la Yesu, na aondoe kabisa kabisa, aondoe kabisa kabisa kile ambacho kimesimama, kile ambacho kimewekwa, kile ambacho unakiona usikione tena, kile ambacho kimekuwa teso na maumivu na kinakubabaisha, kinakuhangaisha, nguvu za Mungu zikiondoe katika jina lake lipitalo kila jina lenye nguvu. Liamini hilo, litumaini hilo, viondolewe vyote kwa nguvu, vyote ambavyo wewe unaviona na vimeogopesha na kutishia maisha yako. Leo saa hii, kumbuka, elewa, ziko nguvu zaidi ya hizo unazoziona, ziko mamlaka zenye nguvu katika jina lake Yesu kuliko hicho unachoona. Huko utukufu wake ambao anataka uonekane. Mungu anataka kujitwalia utukufu, anataka kujitwalia utukufu, anataka kujitwalia utukufu katika jina lile lipitalo kila jina, na akafanye macho yako yaone namna ambavyo yeye amesimama upande wako, ameandaa, amekusudia yaliyo mema. Macho yako yakafunuliwe, macho yetu na yakafunuliwe tena, tuweze kuona mbele, tuweze kuona jinsi Mungu alivyotuwekea ukuta na nguvu. Mstari wa 6 anasema, basi iweni mashujaa sana, iweni mashujaa sana. Umeona mara nyingi nikisema shujaa wa Yesu, shujaa wa Yesu. Jitambue, elewa, jiamini na kutangaza mimi ni shujaa. Unamwamini Yesu, unamfuata Yesu, Unaishi maisha ya Kikristo safi, basi tangaza wewe ni shujaa. Ufalme wa adui usikie na wajue. Biblia inatuambia iweni mashujaa, basi iweni shujaa. Tena anasema sana kulishika neno lake, tulishike kwa sababu hilo ndio upanga na silaha yetu, ndilo nyundo ya kuvunja na kuharibu. Tuwe shujaa, kawe shujaa katika jina la Yesu, wala usiwe mnyonge, wala usiwe dhaifu katika jina la Yesu. Kila nguvu na vita ambayo imeachiliwa isikudhoofishe. Usifanywe kuendelea kuwa mtu mnyonge mnyonge, bali utambulike kuwa shujaa, hata kama huna kitu, hata kama unaona kabisa mazingira ni magumu na watu wanaona, basi ndani yako endelea kujitia moyo na kujitangaza kuwa shujaa, kwa sababu Mungu wako atakuja mara, ataitokeza haki yako kama jua lichomozavyo itachomoza. Ndivyo wanavyosema katika Isaya, atachomoza haki yako, atachomoza afya yako, atachomozesha ushindi wako, watauona, maana ndivyo alivyo Bwana. Akakupiganie nawe ukazione nguvu zake jinsi zilivyo. Bwana akaendelee kusimama na wewe. Endelea kuwa shujaa, endelea kuwa shujaa ndani ya moyo wako, fikra zako, endelea kujitambua kuwa shujaa, wala si mnyonge, wala ambaye anakwenda kushindwa, bali ambaye anakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana ndiye aliyetuokoa, ndiye anayetupigania, ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayetutetea, akutetea, kupiganie saa hii katika jina la Yesu. Hapo hospitalini, hapo nyumbani, kazini, hapo ulipo, kwenye mawazo mengi, akupiganie saa hii. Nguvu za mawazo mengi zinazokushambulia, mawazo mengi pia ndani yake iko roho ambayo ni mashambulizi wakati mwingine ya shetani. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikusaidie ili mawazo mengi hayo yasije yakakuzidi, bali wazo la kimbingu, wazo la kimbingu. Endelea kumjua Bwana, endelea kumtazama kwa karibu. Yeye ni mwaminifu sana na mwenye nguvu, aliyejaa utukufu, aliyejaa neema, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa tuingie kwenye maombi, karibu tuingie kwenye kuomba katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Tushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Ninakushukuru Mungu Baba mwenye nguvu na mwenye uweza. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu limetuthibitishia, linatuhakikishia ushindi na uweza wako na mamlaka yako. Amina. Twende mbele za Bwana. Sema maneno haya pamoja nami. E Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Ninaomba unisaidie na uyafunue macho yangu yaone uweza wako na nguvu zako ambazo umeziachilia kwa ajili ya kunipigania, kwa ajili ya kunitetea, katika jina la Yesu. Ninaomba ukaniwezeshe kwa uweza utokao juu saa hii, ili niweze kutembea katika nguvu zako, ili niweze kutembea katika mapenzi yako, ili niweze kusimama imara. Roho Mtakatifu, nijaze, nijaze nguvu, nijaze uwezo, nisimame imara, nitembee katika uweza wako, nitembee katika nguvu zako. Baba, asante ya kwamba umekusudia kunipigania na nitaona ushindi mkubwa. Baba, asante kwamba umeandaa kunipa raha tena mbele ya adui zangu. Ninaomba Yesu likatimizwe neno lako katika jina la Yesu. Ninaendelea kuomba kwa ajili yako, na wewe omba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akakupe raha mbele ya wale watesi na ile aibu, Mungu akabadilishe sasa ikawe heshima kwako, ikawe heshima kwako, ikawe heshima kwako, ikawe heshima kwako katika jina la Yesu. Ee Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, wewe ahadi yako ni kwamba unatupigania na unatupatia raha pande zote, raha pande zote. Wako watu wako hawana raha nafsini mwao kwa sababu ya mambo mbalimbali waliokutana nayo, wanaokutana nayo. Ninaomba ukawape raha, raha nafsini mwao, nguvu zile zinazoshindana nao, nguvu za mizimu na maagano mabaya na hila za wanadamu. Bwana ukawape sai uwezo wako na nguvu zako ziweze kuwaondoa, ziweze kuwaondoa katika hayo, Katika hizo nguvu. Wewe ni mwenye nguvu sana na ufalme na uweza, kwa jina hilo linalopita kila jina tunaweza kuondolewa katika vifungo. Watoto, vijana wakuaminio, Baba, wape kuona nguvu zako na ushindi tena katika jina la Yesu. Nami ninazivunja kwa jina lako zile nira ambazo zimewekwa kwenye nyayo, kwenye miguu, kwenye maisha yao, katika njia zao, na zikatike hizo kamba za mauti, na ziharibike katika jina linalopita kila jina, jina la utukufu, jina lenye nguvu, jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya neema na rehema zako katika jina la Yesu. Naomba uweza wako utembee na watu wako, wasonge mbele, watoke hapo. Achilia nguvu zako za kimpingu mahali pale mwingine amezongwa zongwa, nguvu za uchawi na uganga zinasumbua maisha yake, zinasumbua eneo alipo. Nguvu za kimpingu Baba zikampe mtu wako huyo anayekuamini sasa, anayesikiliza neno lako hili katika jina la Yesu, akashinde, akapite. Bwana asiaibike wala asifedheheke, maadui wasishangilie wala kupata raha, bali watoto wako, watakatifu wako, watumishi wako wakapate raha sasa, wakapate raha mbele ya maadui, wakapate kushinda, wapite, waendelee, wasimame imara, wakiendelea kulitukuza jina lako lenye uweza na nguvu. Asante Bwana, wape raha pande zote, wape raha kwa uweza wako, wape raha wa Tanzania, wape raha kanisa lako, wape raha vijana, wape raha waliochoka, ambao wamelegea, ambao wamefadhaika, wape raha Bwana kwa uweza wako, raha ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wapatie raha itokayo kwako, furaha na amani itokayo kwako, kwa jina lako Yesu Kristo. Wape kuvuka katika ile milima na mabonde, katika ule ukuta na vizuizi vikubwa vilivyowekwa, wao wapate kushinda kwa jina la Yesu. Ruhusu uweza wako wapenyezee furaha ya Bwana, amani ya Bwana, raha ya Bwana nafsini mwao, maishani mwao, katika jina la Yesu Kristo linalopita kila jina, lenye uweza juu ya uweza wowote. Ninaomba sai lituwezeshe Bwana, liwawezeshe watu wako pande zote, ili wasonge mbele kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ndio unayewapigania watu wako tangu mwanzo hata sasa. Ni wewe Bwana mwenye kuwapigania, ni wewe Bwana mwenye kuwatetea. Ninaomba wapiganie kwa mkono wako, wavuke kwa mkono wako, wasimame imara, wapate kuvuka kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu kwa jina la Yesu, nguvu zake zikuwezeshe kuendelea, wala usilegee wala usilie na kunung'unika. Uwe shujaa, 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 shujaa ndani yako. Amini, ona ushujaa katika Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuwezeshwa kwa uweza wake na nguvu zake sasa na siku zote, katika jina la Yesu. Bwana akupe raha, akupe raha, akupe raha kwa utukufu wa jina lake, sawasawa na neno lake, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubarikiwa, endelea kutunzwa, endelea kujengwa, endelea kuinuliwa kwa utukufu wa Bwana Yesu. Amina, amina. Karibu sana, endelea kufuatilia YouTube channel, endelea kufuatilia kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na kumbuka jambo muhimu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kuendelea kusubscribe katika YouTube channel hii kwa ajili ya kuendelea kupokea pia ujumbe mara huduma inapofanyika. Lakini kumbuka kutumia wengine au kushare na wengine kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu pia. Endelea kutuombea, endelea kuiombea huduma hii. Tuna huduma ndefu ya kwenda vijijini mbali katika mwaka ambao tunaenda kuanza. Kwa hiyo tunahitaji sana maombi yako, tunahitaji sana ushirika wako wa kutoa sadaka na vitu mbalimbali kwa ajili ya utumishi huo ambao tutaenda maeneo mbalimbali katika taifa la Tanzania, na wakati mwingine naamini hata nje ya Tanzania tutakwenda, kwa sababu Bwana Yesu amesema twende ulimwenguni kote tukahubiri injili yake. Karibu sana na uwe pamoja nami. Namba ambayo unaweza ukaitumia unapohitaji maombi, ushauri na ama vitu jambo lolote ni 0787 62 75 91. Nairudia tena namba ya Airtel 0787 62 75 91. Lakini kuna namba ya Vodacom 07.
62 282 439, 0762 282 439. Baraka za Bwana ziwe nawe, akujaze nguvu na raha yake. Karibu tena kwa wakati mwingine, tunaendelea na kuendelea kwa msaada wa Bwana Yesu. Amen. Asante Jehova.